Wezi katika jimbo la Pennsylvania nchini Marekani wameiba zaidi ya mayai 100,000 yenye thamani ya dola za Kimarekani 40,000 kutoka kwa muuzaji mmoja. Polisi wanasema wizi huu ulifanyika nyuma ya lori huko Greencastle tarehe 1 Februari. Wizi huo umetokea wakati bei ya mayai imepanda, huku kukiwa na homa ya mafua ya ndege na kufanya mayai kuwa ya gharama kubwa. Bei za mayai zimepanda zaidi ya asilimia 65 katika mwaka uliopita, kwa mujibu wa taarifa ya serikali ya Marekani. Idara ya kilimo ilitabiri gharama ya mayai itaongezeka kwa asilimia 20 mwaka 2025. Kwa mujibu wa idara hiyo, ugonjwa wa homa ya mafua ya ndege ulianza mwaka 2022 na umesababisha mlipuko nchini Marekani katika miezi ya hivi karibuni. Ugonjwa huo umeripotiwa kwa ndege, mifugo na mamalia kote Marekani, ingawa maambukizi kwa binadamu ni nadra sana. Chanzo cha habari hii ni BBC Swahili. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.